Na mtazamaji wa Ayoma Media, masaa machache kutoka sasa tutakwenda kushuhudia mtanange mwingine raundi ya 5 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa Young Africans pamoja na Ruvu Shooting. Pembeni yangu niko na Frank Yanga, shabiki ambaye kila Yanga ilipo na yeye yupo. Jua ni kali kidogo, lakini hali ya hewa sio mbaya, inaruhusu kwa mchezo huo kwenda kuanza pale majira ya saa 12:15 jioni. Ruvu Shooting ndio wenyeji wa mchezo huu, Young Africans wakialikwa na wazee wa Mpapaso, wanakuambia nothing can stop Mpapaso. Lakini Young Africans ni daima mbele nyuma mwiko. Yanga anaingia katika mchezo huu akiwa na kumbukumbu ya kumpiga goli 3 Mtibwa Sugar katika uwanja huu huu. Lakini Ruvu Shooting na yeye pia akiwa na kumbukumbu nzuri ya kumfunga goli 2-1 Coastal Union, wazee wa pale Mkwakwani Tanga. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Karibu tumsikie Frank Yanga na nini cha kutuambia siku ya leo. Mambo safi mzima.
Ah, safi vipi? Ya fresh.
Angalia kamera kule, alafu tuzungumze kuhusiana na Young Africans.
Yeah. Naitwa Frank, mwanachama wa Yanga na ni mdau wa timu ya taifa. Leo tarehe 3 tuna mechi hapa uwanja wa marehemu William, alikuwa rais wa awamu ya 3.
Yes, mwezi wa 10.
Tuna mechi hapa na Ruvu. Ya, itachezwa muda sio mrefu sana.
Tuambie, nilikusikia ukisema pembeni kwamba mechi ngumu. Kwa nini umeshaanza kusema ni mechi ngumu?
Siwezi kusema mechi ni ngumu, labda ni wale. Unajua sisi mashabiki tumegawana majukumu. Shabiki wa kwanza inawezekana ni yule aliyebeti. Shabiki wa pili ni yule wa ndani sana ambaye mimi siwezi kuikataa timu yangu hata katika mazingira aina yoyote. Kiufupi, leo tunaenda kucheza na Ruvu, timu ambayo ni ngumu, timu ambayo ukiwaachia nafasi wanaweza kukuadhibu. Timu ambayo wanapenda kucheza box to box, maana yake kwamba wanafika sana mwilini kwa wachezaji. Alafu bahati nyingine nzuri au mbaya, tuna mechi kubwa ya tarehe 8. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza na Ruvu tukiwa na macho matatu. Achana na haya ya kwako mawili, tuna macho matatu. Maana yake mawili ya kuangalia Ruvu, jicho la tatu tunaangalia mechi ya mashindano kubwa ile.
Tutegemee mchezo wa aina gani? Kwa sababu umeshawasifia Ruvu Shooting kuwa ni wachezaji wazuri, lakini ni timu ambayo inacheza kwenye box to box, hawakuacha wakipata nafasi.
Ya leo mechi itakuwa nzuri kwa sababu baadhi ya wachezaji ambao watapata nafasi ya kuiwakilisha Yanga leo, nimeona kikosi changu kuna baadhi ya wachezaji watakuwa hawapo. Kwa hiyo yule ambaye atakayepata nafasi, maana yake kwamba anamshauri mwalimu kwamba mechi ya mashindano kubwa ile ya kucheza na wale Waarabu weusi, maana yake kwamba naye apate nafasi. Kwa kiufupi, leo tunaenda kuwaonyesha Ruvu kwamba kwa nini Kanga, sawa? Kwa nini Kanga huwa akimwona binadamu ndo analia, lakini akiwa peke yake alii. Umeelewa? Leo Ruvu kwa mara ya kwanza nenda kumfanyia ule mpapaso ambao huwa ana tabia kusifia nao watu. Leo naenda kumpa mpapaso.
Fanya yeye mwenyewe unamrudishia.
Huu mpapaso nampa yeye kwa sababu gani? Lazima nitangaze. Bila kumfunga Ruvu nitatangazwa na nani? Leo hii eti nikafocus timu yangu eti naanza kuumiza kichwa kucheza na Ruvu? Hapana. Siwezi kuumiza kichwa kucheza na Ruvu kwa sababu gani? Ruvu ni ya kawaida, japokuwa kweli wana wachezaji wazuri na ni timu ya ligi kuu, sio ya karibuni karibuni kama walivyo Dodoma Jiji, au sio? Ni timu ya muda mrefu. Kiufupi mimi naenda kucheza naye kwa kuangalia jicho la tatu kwamba na mashindano tarehe 8, mashindano makubwa. Kwa hiyo Ruvu yeye ndo atanipa funguo ya kwenda kumfungua yule Mwarabu mweusi.
Rashidi Juma gari limewaka huko, aliwafunga Coastal goli 2 peke yake akiingia kambani.
Hiyo inawatokea wachezaji wadogo kama vile Chama. Chama ukimwona akicheza na Dodoma ana perform vizuri, lakini nisikilize, wachezaji wadogo kama huyo Rashidi Juma ni sasa na mfumo wa Chama.
Chama ni mchezaji mdogo kwani?
Chama akiwa anachezea Dodoma, anacheza na Dodoma au anacheza labda Manyema au anacheza na KMC, Chama kila mtangazaji muda wote anamsifia Chama. Umeelewa? Lakini inapokwenda dabi labda kubwa kubwa, mechi kubwa kubwa kama hizi tuna tarehe 8 tunacheza na Waarabu weusi, au mechi ya Yanga na Simba, au Simba na Azam, Chama huwezi kumuona mpaka dakika za mwisho, huwezi kumuona. Kwa hiyo kuna wachezaji wadogo huwa nao wanatafuta mechi ndogo kama ilivyo leo huyo Rashid Juma huwezi kumsikia mpaka mechi inaisha kwa sababu haina ya wachezaji tuliokuwa nao sisi.
Mtani anaongoza ligi tayari, jana alimpiga Dodoma goli 3, hatimaye amekaa kileleni. Wewe ukiwa katika nafasi ya 3, pengine leo atakuwa kudhihirisha kwamba ile nafasi ulikaa wewe.
Siwezi kukataa Simba, lakini kiukweli kila mtu ashinde mechi zake.
Mimi na uhakika Simba naye ameshinda jana na mimi leo nitashinda. Sawa eh? Bahati nzuri pia nimuombee mazuri pia kwenye mechi zake. Naye pia aniombee mazuri kwenye mechi zangu. Alafu tukutane ubaoni kwenye kombe.
Mkutane juu pale.
Tukutane juu kwenye kombe. Alafu kingine niwaambie tu Simba kwa sasa hivi, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameshaanza kutiana hamasa kwa hizi mechi za kimataifa. Tuanze sasa kuzogoana kama miaka iliyopita, sawa? Lakini kuna kipindi tulikaa na mashabiki wa Simba tukakubaliana kwamba kwa sasa hivi haya mambo tu tuwaache. Tuendelee kuipambania nchi yetu katika mashindano. Maana yake kwamba Simba akifanya vizuri na Yanga akifanya vizuri ni sifa kwa nini? Kwa Tanzania. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kulikuwa kuko shwari sana, lakini juzi nimemwona shabiki mmoja, mimi namuita Guta, Zanzibar kule, kaanza kufanya interview zake za ajabu ajabu kwamba watawapokea hao Waarabu weusi. Sisi tumewakubalia, basi wapokeeni, lakini sisi jambo hilo sisi hatuwezi kulilipa. Hatuwezi kulilipa kwa sababu gani? Kitanzania au Mtanzania, mimi kama ni Mkristo au sio, siwezi kulipa jema kwa ubaya. Umeelewa? Sana sana tu focus kwenye mechi zetu na wao focus kwenye mechi zao. Tukutane wapi? Ngazi za juu. Simba ukitaka kujua ligi ya mabingwa ni nzuri au ligi ya mabingwa ni mbaya, wewe waombe tu Yanga ifike hatua fulani na wewe ufike hatua fulani. Bahati nzuri tunaweza kukutana huko huko. Tukikutana huko huko ndio utatuambia wewe kwamba wewe ni nani.
Mkutane kimataifa.
Mara tukutane, kwa sababu na uhakika tukikutana Simba anaweza asipeleke timu. Umeelewa? Kwa sababu matokeo mpaka sasa hivi, wewe ndugu mtangazaji, nikuulize swali moja tu. Hivi sasa mpaka sasa hivi Yanga amemfunga Simba mara ngapi mfululizo? Simba amefungwa na Yanga mara tatu mfululizo. Mara tatu mfululizo.
Ndio kitu ambacho pengine mnajivunia sana na mkikaa huko mnaongea, lakini historia huwa zipo na zinaandikwa. Kwa pengine wanatamani siku moja mkutane.
Ikitokea hata leo hawa Waarabu weusi wagairi tu tusicheze kwa Simba pale. Hata saa 4 asubuhi tunacheza na Simba.
Lakini tarehe 23 Oktoba sio mbali.
Hiyo sasa imewapa nguvu baadhi ya mashabiki wa Simba baada ya kuona kuna baadhi ya wachezaji wao washaanza kuwapa kiki zile za mashindano. Lakini niwaambie tu Simba kwa msimu huu na msimu unaokuja bado klabu ya Simba haijafikia level ya kucheza na Yanga. Yaani akipata sare ashukuru sana kucheza na Yanga. Akipata sare au akifunga goli moja ashukuru sana kwamba amepata adhabu ndogo. Yanga hii unavyoiona, sababu ndio maana ukiangalia kwenye mashindano yetu au kwenye uongozi wetu, hii Yanga ni klabu kubwa, na unajitajaje ni klabu kubwa bila kuwa na evidence za hizo za kuzungumza? Maana yake ni kwamba kwa Tanzania klabu ambayo ina rais, makamu wa rais na wajumbe wake ambao wameteuliwa kisheria ni Yanga Afrika, sio Azam wala sio mpaka maafisa habari. Sasa hivi maafisa habari ambao wamesomea elimu, wana elimu hiyo, umeelewa, wako Yanga Afrika. Mashabiki ambao wana elimu hiyo wako Yanga Afrika, umeelewa? Simba huko anaokotana tu, mara ukute huyu, mara ukute huyu, mara ukute huyu. Leo tunamkuta Hemed Ali, sijui tumemkuta sokoni pale, anaomba mashabiki wa Simba waje uwanjani. Hivi hii ni level ya klabu ya Simba kweli? Sio level ya klabu ya Simba, umeelewa? Uende sokoni uanze kushika maiki, jamani Simba njooni, njooni, njooni. Hiyo inawashushia Simba hadhi.
Frank, tukutane baada ya game.
Asante sana.
Tutegemee mengi sana siku ya leo.
Ni kweli na utabiri upo.
Wewe unaweka ngapi?
Utabiri upo. Mimi nishaweka goli 4 kwa hawa Ruvu Shooting.
Nani anakuwa wa kwanza kuingia kambani? Kwa sababu kule Moses Phiri ameshampita Mayele kwa goli moja.
Mayele ni sawa na maji. Kama utayanywa utayaoga.